Tulikuambia sisi ndio Manchester United. Ukitaka unapigwa, kama utaki bado.
DJ Hila, shika, shika, shika. We. Kiburi ni ya Manchester United. Hii Arsenal ni utoto. Hiyo ya Arsenal ni utoto.
Wale wanangoja Manchester bado ichapo hii weekend. Manchester United. Sisi na point 3.
Man United is expecting Liverpool, yeah?
Not expecting, he's waiting for Liverpool.
Oh, he's waiting.
He's waiting for Liverpool at Yes.
At the Old Trafford. Hii game inakuwaje?
Game iko sawa. Si kama Manchester United sasa hatubongi sana. We don't talk much. Because we know who gonna score, who gonna assist.
Who are they?
Who gonna assist is Bruno Fernandes kama kawaida.
Who gonna score?
Who gonna score ni Matheus Cunha is coming to score and Mbeumo and we have Casemiro kichwa kama mkuki. Lazima funge assist ya kwanza ya Bruno. Bruno aki-equal ya Thierry na De Bruyne. Ya pili yenye ataweka ya kumaliza itakuwa ya Mbeumo. Alafu ya tatu Liverpool wanaweza kula kama ni kidogo ni 3. Tunaweza tuwapete tu 3 juu sasa nijua ni
Right now ukiangalia pale top assisters in the world, yeah?
Yeah.
Messi ako pale juu na 21.
Yeah.
Do you think that anaweza break your record ya the whole world because Premier League ni 20? Si ndio? The whole world is just 21 assists. Do you think Bruno Fernandes can break it?
Sasa si anaweka 20, anakuwa 21. Si kesho anaweka assist 2. Na bado Ana break ya Premier League
Break ya Premier League akuwe na 21. So akiweka ya 22 atakuwa break the whole world.
Ako na Nottingham. Aweka assist 2. Akuwe na 23. Ulikuwa unaongelea 20?
Messi ako na 21.
Ndio nasema wewe ulikuwa unaongelea 20.
Akifunga 20, akikuwa na 22 atakuwa break the whole world.
Nimesema, nimesikia nimesema ngapi? 20?
The whole design ni 21 Messi.
Nimesema tukishaweka mbili na tuweke mbili game next tuko na 20.
22.
23.
Or 23.
Nani ako juu? Nani atakuwa juu? Atakuwa break haja break. Bwana Bruno ni hatari. Bruno ni hatari.
Mohamed Salah is always fond of scoring against Man United.
Yeah, but he's not Bad news.
But he's not available. Una vile aje?
Bad news, bad news, bad news to Liverpool. Mimi nilikuwa namtaka because I love Salah. But sikuwa nataka anifunge. Nilikuwa nataka aone venye tunawafunga home and away because he has never witnessed Manchester United doing a double when he is a Liverpool player. He has never witnessed. They have done that before, but we have never done that before for the longest time. But we want to do it. We wanted to do it in front of him when he's playing.
To cut the story short.
Itaniuma juu atakuwa naona tukiupiga double kama achezi Ako hapo kwa stand Analia, machozi inatiririka, analia, anashangaa ni Manchester gani, anasahau alipigwa na Amorim, hajapatana na Carrick.
Kama ako stand. Ama ako nyumbani. To cut the score short, eh? Score prediction ulisema ni ngapi hapa?
Hapa naona ni 3-1.
3-1.
Yes, 3-1.
Patane full time.
Ni mbaya sasa hii.
Utaathirika vibaya sana.
Siwezi athirika.
If you believe it, say amen. No. Amen. Amen. Everything you put your hand go up. Your name go open doors. You self go be a boss. Amen. Amen.
Ni masaa tu inatutenganisha na kupiga Manchester United. Vijana washafika pale Old Trafford, ni mabao tu. Leo Manchester United pale Old Trafford tunaenda kuwachinja, tunaenda kuua hii team. Man U mtashangaa. Naambia tunarudi hapa after 90 minutes, mujiulize hii Liverpool imetuchapa aje na haina Isak, haina Mo Salah, haina Ekitike, lakini bado tunawachapa, tunawachapa pale Old venye tumejaa ngori. We are fighting for this position 3. Manze, hii position 3 tunaipigania sana. Tulieni muone. Nimewambia hii Man U tunaenda kuchinja pale OT, inaenda kukaa mbaya na ishakaa mbaya.
Wacha uone leo Manchester tukichapa mtu 6.
Kile chako wauni tunailana.
Liverpool to win 2-1.
Travis mwenyewe.
Yeah man.
Liverpool travels to Man United.
Hapa Old Trafford. Tunakuja hapo with one mission.
Which mission?
Revenge.
Which mission?
Huyo sasa Man U alitufunga wakati Liverpool ilikuwa imepeana offer. Lakini saa hii position 3 hiyo ndio tunaimba na. Na hapo lazima tutoke na
Liverpool without Isak and Mohamed Salah.
Woo, Ni mbaya lakini sasa unajua attack yetu.
Inakuwaje hapa?
Tuko na kijana mdogo Rio Ngumoha.
Ngumoha.
Tuko na Cody Gakpo. Florian Wirtz hapo.
Ekitike yuko.
Sasa hiyo number 9 position ndio kidogo tuna struggle lakini
Who is going to replace Mohamed Salah?
Anataka cheze na 4-4-2. Salah angekuwa ingechukua ni 4 4-4-2 mbele ake Cody Gakpo na nake Florian Wirtz.
Tu ya nani huko mbele?
Hao mbili attack yao wawili. Sasa second half akiweka kijana mdogo Rio Ngumoha. Tunaweza toka na pointi 3.
Score prediction ni ngapi hapo Old Trafford?
Liverpool to win 2-1.
2-1.
Ni game tricky sana.
At Old Trafford.
Hapo ndio Leeds walishinda 2-1. Sio ni mbona Liverpool hawezi shinda hapo 2-1 pia. Yeah man.
Do you think that Man United can do a double against Liverpool this season?
Ngumu ngumu sana. Hata wakati Liverpool yangu ilikuwa ovyo kabisa, ilikuwa inategemea striker inaitwa Ricky Lambert. Ilikuwa ngumu sana Man U kushinda home and away.
Unasema ile enzi ya Lambert.
Ah, enzi ya Fabio Borini. Man U ilikuwa ngumu sana kupiga Liverpool home and away. Because ni fixture kubwa sana.
Ahead of this match utaambiaje mafans wa Liverpool?
Watu wa Liverpool mtulie bana. Calma calma. Ushindi ni wetu. Hatuogopi mtu bana.
Unasema ni mbaya.
Sasa tumejipanga. Sisi nikielekea Hawayuko lakini injuries hata kama hawayuko.
Umejipanga na watu wako.
Formation akiweka tu vizuri hapo. Hii game ndo akota point 3.
Tupatane full time.
Kabisa.
To lose.
Manchester si ni leo? Manchester mikono juu.
The biggest game of the weekend.
Yes.
At the Old Trafford, we see Man United taking on Liverpool.
Yes.
Game itakuwaje hapa?
Manchester United have a chance to take on Liverpool home and away this season. Wako na chance kubwa sana ya kupiga Liverpool.
Wanaweza kuwa na double this season.
Wanaweza kuwa na chance kubwa ya kupiga Liverpool home and away. Juu Liverpool hatuwezi sema wako sawa vile. Ile as much as wameamka kidogo, wamewin win to game pale pale hivi hivi. Si game unaweza sema imewa challenge. So pale kwa Carrick naye sasa huwezi
Huwezi si Kariuki.
Huwezi predict. Useme ati ah, huyu atapigwa. Huyu si Amorim, unajua Amorim ni sure ni 100 Amorim hakuna timu angepiga. So unaweza sema pale hiyo game itakuwa tough. But mimi naweza enda na 2-2 juu itakuwa game kali sana.
Since Carrick came in, he's never lost to any big team.
Yes.
So do you think that that is going to be an advantage for him?
Ndio maana nimesema sidhani ata lose hiyo game na pia sidhani itakuwa rahisi pia yake kuwin. Juu Liverpool pia unajua pale wanaangalia rivalry. So pale itakuwa ngumu.
Into this game, Bruno Fernandes is on the verge of breaking the Premier League assist record, yeah? That is ile ya Thierry Henry na Kevin De Bruyne. Do you think that he can be able to do this against Liverpool?
He can. He can. Ali assist against Arsenal, si ndio?
Yeah.
Aka assist against Chelsea. Ame assist against Man City. So hakuna kitu ngumu atafanya. Bruno naye ako top saa hii.
As a big fan of the Premier League, yeah?
Yes.
The person that holds the highest number of assists in the whole world is Lionel Messi with 21 assists. Do you think that he can be able to go and also break that record?
Sasa hiyo ya Messi nayo sidhani kama atavunja. Of which zimebaki game tatu zenye ni Liverpool na wao wengine sijui ni kina nani, but kuvunja records za Messi sasa unajua hapo itakuwa imeenda extent kubwa. Of which sasa ako 19. Bado assist mbili.
Anahitaji tu tatu.
Anahitaji assist tatu kwa hold record ya dunia.
Tatu.
Ai, let's watch and see.
Eh?
Let's watch and see.
Four games to go, not three.
Let's watch and see. Let's watch and see.
Umesema inawezekana ama haiwezekani?
Inawezekana. Ndio maana mimi najua kama kuna kitu najuanga kwa mpira, nothing is impossible.
The final question, yeah?
Yes.
Tuseme Arsenal imeshinda the Premier League.
Yes.
Tuseme tu ameshinda.
Tuseme. Uzuri umesema tuseme.
Na Bruno Fernandes aenda break the record. Akuwe the top assister in the English Premier League ama in the whole world. Do you think that between maybe Declan Rice and Bruno Fernandes, who do you think deserves the PFA award?
Sasa unajua ukibeba kikombe, kikombe inakuwa kudetermine vitu mingi sana. That's unaona hata most players Ballon d'Or before upatiwe, wanaangalia umeachieve nini na So mimi naweza sema kama Arsenal itabeba ligi, kama itabeba ligi na Bruno break record, bado Declan atapatiwa, hawezi muosha na assist.
Dioro dioro.
Watu wanaangalia trophies, achievements. Yes.
Okay.
Yeah.
Sawa. Score prediction Liverpool, Man United.
2-2.
2-2.
2 lose.
2 lose.
Marafiki wangu wa Manchester United, salimikeni.
Man United is going to take on Liverpool at the Old Trafford. Hii ni dabi ingine moto.
We huko wanakwanga wametuonea. Huko ina but sasa this season we are doing very well compared to how they are doing. So I do feel like we will win that game. Yeah.
United are 61 points, and Liverpool at 58. Do you think that Liverpool will be able to catch up with Man United or Man United will have to open the gap to 6 points?
Tutafunga hiyo gap and also tumebakisha 3 points pekee si to qualify. Champe. So busy job is almost done. Job wanasemanga job not done, but job is almost done.
What is your score prediction for this game?
Naona tuta concede of course. Acha niseme 2-1.
2-1. Can you give me your goal scorers?
Goal scorer hapo kwanza kuna assist ya Bruno Fernandes. Najua ile goal ile record fulani ile.
Zikuwe mbao.
Tuko karibu.
Tunaweza wanakuwa on level this weekend.
Hii weekend anakuwa level. Alafu sijui kama mliona hiyo nini vile imeandikwa hiyo chart. Hata hapo Arsenal bado ni number 2.
Na Thierry Henry ndio alipata hizo assist before De Bruyne. Mbona hii watu namba 2 inawafuatanga tu kila mahali?
Unasema kila mahali ni number 2.
Ni aje mbona wao si number 1, alafu Thierry inafaa kwa Thierry Henry, juu ndiye alianza huko kitambo. Alafu KDB, mbona hao ndio number 2?
The final question, yeah? Do you think that Man United are ready as a squad to be and play in the Champions League?
Hey, Ugarte jamani, Ugarte versus Dembele. Guys, we need to do some signing. Hapo like in the summer tunafaa kusign wase because our defense pia kidogo iko chini. Mid pia hata Casemiro akishaenda, umeona kwanza the past few games.
In fact, Replacement anakuja.
Nani anakuja?
Who would you prefer? Tonali, Baleba, Wharton.
Baleba this season.
Tchouameni also is in the talks.
Aje. Tchouameni inaweza kuwa fiti Tchouameni. But I feel like Baleba this season, I was convinced last season. Sijui kama this season ameshikisha game ndio auzwe ama nini inaendelea.
Did he play well against Chelsea?
Juzi?
Yeah.
No, not really.
Can you get convinced with the performance he had against Chelsea?
Hapana. Not really. I feel like Tchouameni, hey, Tchouameni wanamuuza kweli, wanaweza mwachilia.
Yeah, they are talked about him. They are talked about him.
Kuna Anderson pia.
Anderson is there.
Anderson
might go to Man City.
So I don't think tukipata tu a solid holding mid mwenye atakuwa anashikilia hiyo pivot vizuri. Tutakuwa poa juko mbele tukiwa na Bruno. Tuko fiti eh.
Sasa. Ni mbaya.
Ni mbaya.
Manchester si ni leo? Manchester mikono juu. Tulikuambia sisi ndio Manchester United. Ukitaka unapigwa, kama hutaki bado.
Ready. Bombo Clat! Better than the rest. Better than the rest. Better than the rest. Can't this.
Go inna the light, nice like the road. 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 Go inna the light, nice like